A soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, hey, Jesus, if you call my name, I will answer. Let me hear. Hey, hey, are you ready to answer the call of God? Hey, I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, hey, Jesus, if you call my name, I will answer. Let me hear. Hey, hey, are you ready to answer the call of God? Hey, I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, hey, Jesus, if you call my name, I will answer. Let me hear. Hey, hey, are you ready to answer the call of God? Hey, I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, hey, Jesus, if you call my name, I will answer. Let me hear. Hey, hey, are you ready to answer the call of God?
Nataka nisikie sauti yako kwa nguvu. Tena, unastahili kuabudiwa, sina mwingine kama wewe. Oh, kuinuliwa Bwana, Sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu. Rale mama sharabakoska liberale maha. Sifa paza sauti yako, moyo wangu. Nikusikie kabisa. Zungumza na moyo wako. Moyo wangu. Ukijisikia kupiga magoti, piga moyo wangu. Ima moyo wangu. Ikakakatana makoska parada mahila. Jeketeleme koska parini mikonia mahila ba. Rele basaya mandana mashata rabasika. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, tena moyo wangu, usidanganyike moyo wangu, usisumbuke na ya dunia moyo wangu. Duniani shida, duniani tabu, moyo wangu, moyo, moyo.
Hata wananitazama majumbani, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Wewe ambao umeingia online watusikiliza, Bwana ulionituma, wanaotutazama Dar es Salaam, wanaotutazama Iraki, wanaotutazama Sudani, walio Kenya, walio Qatar, walio Arusha, walio Kilimanjaro, Bwana, kila kizazi ulichoweka mbegu yako ndani yao, na adui hawezi kuing'oa hiyo mbegu. Kizazi cha wafanyabiashara, kizazi cha manabii, kizazi cha mitume, kizazi cha walimu, kizazi cha maprofesa, kizazi cha watu wakuu waliobeba sauti za familia zao. Hawa kina Yusufu hawa hapa, kina Danieli hawa hapa, kina Shadraka, Meshaki na Abednego hawa hapa, kina Musa hawa hapa, kina Daudi waliopambana na simba, wakapambana na dubu, wakapambana na Goliathi. Nimewaleta hawa hapa, hawa hapa, hawa hapa.
Oh, Shalamadosh, Selemanderemadosh.
Kuna moto unashuka. There is a fire in the spiritual realm. I see fire. Naona moto. Naona moto. Naona moto. Naona moto. Watu wanapita kwenye chopa. Atakaye kushika mkono, anasema malaika wangu atatangulia mbele yako, akushike mkono, akupitishe kwa Waamori, akupitishe kwa Wahiti, akupitishe kwa Wagirgashi, wala msimtie kisirani. Sisi ni wa taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Akasema mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwanadamu hata umfikirie? Umemfanya punde mdogo kuliko malaika, ukamvika taji ya utukufu na heshima, ukamtawaza juu ya kazi za mikono yake, ukamweka juu ya kila kichwa cha wale, wala ukusaza, wala ukusaza, ukusaza biashara, ukusaza kazi, ukusaza ndoa. Ekasikasi. Unajua tunaona moto unashuka, naona tu moto unashuka. Watu mlio hapa si watu wa kawaida. Naona mbegu za kiungu zinainuka, mbegu za kiungu zinainuka. Mungu anasema waambie sijamalizana nao, waambie mimi ni baba yao, waambie mimi ni baba yao, nimewapitisha kwenye maji mengi.
Umenunuliwa kwa damu. Shetani sikia, hichi kizazi kimelipiwa deni. Ulikamatwa, Yesu akashuka kuzimu, akakunyang'anya funguo, akanikabidhi, akasema nimewapa mamlaka mbinguni na duniani, lolote mtakalolifunga duniani mbinguni limefungwa, mtakalolifungua duniani mbinguni limefunguliwa. Na wewe kijana ulioko hapa leo, Roho Mtakatifu anakupa ufunguo wa kufungua kazi yako, wa kufungua kipawa, wa kufungua maisha. Wewe sio mtu wa kawaida. Nenda kafungue kwa neno, nenda kafungue kwa neno. Tunamshinda shetani kwa neno, tunamshinda shetani kwa neno. Kiu. Nani atakayezima hiyo kiu ya Roho Mtakatifu ndani yako? Nani atakayezuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Nani atazuia mapenzi yake? Nani atazuia mapenzi yake? Nani atazuia mapenzi yake? Nani atazuia? Nani atazuia? Nani atazuia? Nani atazuia? Nani atazuia? Nani atazuia? Mapenzi, mapenzi, mapenzi ya baba yako, ya baba yako. Nani atazuia mapenzi ya wewe kuwa mtumishi? Mapenzi ya wewe kuwa Yusufu wa hiyo familia? Mapenzi ya wewe kumuua huyo Goliati? Mapenzi ya wewe kumuua simba na dubu? Nani atazuia? Nani atazuia? Anasema nitafanya jambo jipya, nalo litachipuka, hakuna atakayeweza kuzuia. I can see Yesu anafanya jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, ukurasa mpya. Usiyatafakari mambo ya zamani wala kuyakumbuka mambo ya zamani. Tazama, ninafanya jambo jipya, nalo litachipuka, nalo litachipuka, nalo litachipuka, nalo litachipuka. Ninatoa njia katikati ya jangwa, ninatoa maji katikati ya mito. Repo seketere mama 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 mama. Yes. Yes. Azimio wakati wa taabu nguvu zake ni kidogo. Usizimie wakati wa taabu. Uchosikia ndani ya moyo wako. Tafuta neno. Tafuta neno. Usitafute maneno ya watu waliokuambia huwezi. Tafuta nini neno la Mungu linasema. Usitafute maneno ya wazazi wako. Usitafute maneno ya marafiki zako. Hawajui unapoenda. Hawakujui wewe. Kuna mmoja anayekujua. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kuta zako ziko mikononi mwake daima.
Haleluya. Soma hicho kitabu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Niangalie sasa usoni. Look at me well. Kama unaandika andika. I am the word of God. Kama unajua Kiingereza kiache Kiingereza kikae. Kama hujui sema mimi ni neno la Mungu. I am the word of God. That is what God was telling me that I'm going to speak here. Mimi ni neno la Mungu. I am the word of God. Anasema nimewaandikia. Sikiliza, ninyi kina nani?
Vijana.
Nimewaandikia ninyi kina nani?
Vijana.
Jamani, ongeni basi kwa nguvu. Nimewaandikia ninyi kina nani?
Vijana.
Yohana alikuwa ni mtumishi, ni mtume ambaye alikuwa yuko close sana na Yesu. Ndio mtu alikuwa anakaa kifuani, nakumbuka ile kifuani eh? Na ni mtume wa mwisho kufa uzeeni sana. Aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yohana wa kwanza, wa pili na Yohana kama Yohana. Kwa hiyo ukisoma, mimi nawaambia waumini wangu, pendeni sana kusoma vitabu vya Yohana. Katika vitabu mkutano vika change my life completely. Ni nyaraka za Yohana. Yohana wa kwanza, wa pili, wa tatu, Yohana kama Yohana and Ufunuo. Yaani zimechange maisha yangu. Akasema nimewaandikia ninyi vijana. Sio vijana wa kiroho. Ni vijana wa kimwili. Kwa sababu mna nguvu. Sema I have got power.
I Have got power.
Sema basi.
I have got power.
Jamani, tuko siri. Yaani leo nataka Mungu ajidhihirishe kama Mungu kwetu. Tusiufanye usiku wa leo kuwa dini, tunataka God. Hallelujah.
Amen.
Akasema kwa sababu mna nini?
Nguvu.
Ongea basi.
We have got power.
Kwa sababu mna nini?
Tuna nguvu.
Sio mtakuwa na nguvu. Tayari you have the power. You have it already.
Radivele.
Yaani unayo, yaani unayo, yaani unayo, unayo.
Shalabara delibara toshta shaleka.
Hallelujah. Upo wewe.
Amen.
Upo. Yesu, kwa sababu mtakuwa na nguvu. Au mlikuwa na nguvu. Tayari ndani yenu vijana I've deposited. Sijui ndio deposited, mimi nimesoma physics na biology jamani, mtanisamea watu chini. Hivyo hivyo twende, sema nimeelewa. I have deposited. Yes. Kabisa. The power. Hallelujah. Yaani nimewekeza nguvu ndani yenu. Hiyo nguvu sio ugali, niangalie usoni.
Amen.
Sio ya nini?
Sio ya ugali.
Sio ya makande, sio ya choroko, sio ya pizza. Ni nguvu ya kusababisha mabadiliko kwenye ulimwengu wetu.
Raboteveledoshta.
I am telling you, mshukuru Mungu sio mzee. Sema na asante Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa mimi sio kikongwe.
Mimi sio mzee. Naomba useme kwa kumaanisha.
Mimi sio mzee.
Kuna watu saizi wamekaa wameshakuwa na visukari, wana pressure, watu wana, yani, when you are just powerful like that. Alafu shetani anataka kuambia kwamba you are not going to make it. No please. Sema no please.
No please, that's a lie.
Mna nguvu, hiyo nguvu mnayo ndani yenu. Sio mnaenda kuitafuta, mnayo.
Amen.
Ni adui tu anakudanganya. Mamlaka na nguvu ninazo.
Mwanawe upo ndani yangu.
Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu.
O Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu.
Unajua, sikilizeni niwaambie kitu.
Radevele kopradava shtariana man.
Daudi alipotiwa mafuta alipokea nguvu. Kabla hajatiwa mafuta, Daudi alikuwa kijana wa miaka 17. Hakuwa mzee. Lakini Daudi, sema David,
David.
alipotiwa mafuta alipokea nguvu. Alipopokea nguvu, alipokutana na simba best, sema simba.
Simba.
Hey, hey. Akimla kondoo, unajua mimi ningekimbia mpaka nipotee. Niseme bora amle kondoo kuliko anile mimi. Daudi akasema no please, I have got power. Kondoo wangu haondoki. Kwa sababu ya zile nguvu za kiroho Mungu alizompa. Alidemonstrate it physically. Mungu ametupa nguvu ambazo tutazitumia kubadilisha maisha yetu ya ulimwengu wa damu na nyama.
Hallelujah.
Hii dunia kama una nguvu, hakuna kitakacho move. You can never move anything without the power. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Ndio maana kwenye ile Act 1:8, Matendo 1:8, akasema nani mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Shadeva lido. Rabdava la deshtale abaradolia peta.
Haleluya. Alafu mtakuwa mashahidi wangu. Sasa Daudi alipopokea ile nguvu, alipomwona simba, sema simba, akamrarua, sema power.
Simba.
Sasa sijui unakutana na simba gani mama?
Power.
Simba wako, simba, useme kwamba unamjua simba wako. Uguse basi mwambie simba wako ni nani?
Simba wako ni nani?
Anayekutisha tisha. Anakugurumia. Ukiamka asubuhi unamwona hapo amekaa na kuangalia simba huyo. Eh? Simba wako nani? Ni maskini? Ni ajira? Ni huyo mwanaume anayekwambia atakuoa akuoe? Kwani si bora uende mbinguni kuliko uolewe? Simba wako nani? Ni nini?
Amen.
Akakutana na dubu, akamchana. Sasa kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu, alipokutana na Goliati hakuhitaji upanga wa Goliati. Alijua Mungu anakaa ndani yake, nguvu ipo ndani yake.
Amen.
Ndio maana alipopewa ile mavazi na mfalme akavaa, akasema, Goliati asiseme kwamba ni haya mavazi yangu ama nani, Sauli aseme ni nguo zake. Kwanza hizi nguo Goliati kashaziona, maana kaja nazo Sauli hapa na hajamgusa. Akasema yale mawe ambayo Goliati ameyakojolea kule porini na ayabeba hayo hayo. Inawezekana Goliati alikuwa na mkaza zake anakojoa asubuhi. Nani atoke anione? Daudi akasema hayo uliyoniyakojolea hayo yanakumaliza.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi.
La Bwana, Bwana wa majeshi. Ah, radiva la doshtelea baria. Ah.
My dear, kuna jinsi ukijua kitu Mungu amewekeza ndani yako, umaskini hautakuongelesha. Mazingira, sijui ni hivi nyie mpo hapa? How many are here? Nataka mnielewe. Yaani natamani niingie na skulu napita kwenye kichwa cha mtu mmoja mmoja nafungua hivi. Hivi niache vichwa wazi. Wewe upo? Maana gani? Sikiliza, usizikwe kabla hujawa kile Mungu ametaka uwe. Acha mambo yako nakufa, nakufa sana, nakufa kesho. Sikiliza, ukiingia hapo, sisi tuende tukaangalia makaburi kwanza muelewe. Kuna watu walizikwa na vitabu vyao kichwani. Kuna watu walizikwa na nyumba ambazo hawajajenga. Kuna watu walizikwa na nyimbo ambazo hawajaimba. Kuna watu walizikwa na biashara ambazo hawajafungua. Mimi nakataa kuzikwa na nguvu zangu. I will extend myself.
Hallelujah.
Sema nakataa kufa.
Nakataa I refuse to die.
Sema nakataa kufa. I am a soldier.
I'm a soldier.
I am a soldier. Nguvu. Alipomkuta Goliati, Daudi alikuwa anakuwa proud of. Sio kwa sababu ameenda vitani. Alipokutana na kakake Eliabu akamwambia, wewe unaenda wapi wewe? Na kijua kiburi chako. Wewe umetuletea msosi. Unauliza uliza nini kuhusu huyu jamaa? Maana anasema sasa huyu jamaa mtu atakayemuua atapewa nini? Sema unatakiwa uulize. Sema unatakiwa uulize.
Unatakiwa uulize.
Akasema atapewa nini? Wewe najua kiburi chako. Cha umewachia na kondoo. Hajui kwamba anaongea na mtu ambaye anajua. I know who I am. Hallelujah. Sema I know who I am.
I know who I am.
I am what God says I am. When he says I am. Ta na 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 na.
I know who I am.
I'm walking the power. I'm walking the miracle.
I'm a miracle.
Hizo nyimbo za Kiingereza nani hazijui?
The favor.
I live the life of favor.
I know who I am. Radevela toshtela baroda.
Umeelewa eh? Akasema mimi najua nina nguvu ndani. Hii nguvu haikuletwa na ugali.
Yes.
Hii nguvu haikuletwa na makande.
No.
Hii nguvu haijaletwa na chochote. Roho Mtakatifu amenitia mafuta. I am not David, I am supernatural David. Huyu nani? Mfilisti aliyewatukana majeshi ya Israeli. Because of the power of God that I have, I'm going to kill him. Sasa sikiliza maneno ya mtu mwenye nguvu. Akaambia, we Goliati wewe. Leo, sema leo. Kama vile ambavyo unaenda kukiombea kichwa cha hiyo changamoto. Usitoke kwenye mlango hujamaliza hicho kichwa. Sema leo. Sema leo. Akaambia leo, sio kesho. Kichwa chako nitawapa. Na hana panga. Mtu mwenye nguvu hahitaji panga. Hana upanga. Na akasema I will go as I am. Mimi nimezoea kutumia mawe. Akasema kwanza Goliati huyu, yani niende niko na Goliati na panga. Naenda na mawe na uwaka ndege. Maana huyu ni sawa na ndege. Sema ni sawa na ndege.
Ni sawa na ndege.
Akachukua ile mawe na akamaliza Goliati.
Amen.
Na upanga ule ule wa Goliati ndio ambao Daudi alitumia kumwangusha. Biblia inasema hivi, nawaandikia nyie vijana kwa sababu mna nguvu.
Yeah.
Sasa sikiliza, hiyo nguvu inatokana na nini? Hapo nataka sasa niingie.
Hallelujah.
Nikae hapo. Tufurahie hapo. Haleluya.
Amen.
Akasema na neno la Mungu, sema na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Na neno la Mungu
Sio linapita, linakaa. Wangapi neno la Mungu limekaa ndani yao hapa?
Hallelujah.
Limekaa ndani yao. Inua juu basi. Kuna milango haitafunguka bila kumjua. Sikiliza Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wapendwa, ndipo mema atakapokujia. Oh Mungu niinue, e Bwana niinue. Kwa imani, unatoa mpaka sauti ya kisabato. Kwa imani nisimame kataramasekete nipone. Mungu anakuangalia. Anasema mimi sina winchi ya kukuchukua, lakini na neno langu ambalo ukiliingiza ndani, automatically my word will take you from where you are to where I want you to be, because you become the word of God. Sema neno, sema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ninalijaza neno lako. Sema moyo wangu sikia. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, wale aliowaita kwa kusudi lake. Kwa kuwa wale aliowaita toka asili, aliwajua toka asili, akawachagua wafananishe.
Na mwana wa pendo lake, wale aliowachagua akawatukuza, akawahesabia haki. Shetani anakuambia nini? Kwamba huwezi kutembea na Mungu wewe? Hivi unajua ukilijaza neno, hata wakwambie mimi nilijaza neno siku naenda KCMC, sijafaulu form 6. Nikasema lakini mimi ni kichwa. Lakini mimi ni kichwa. Nilikuwa naongea kama kichaa. Huyu mdogo wangu ni shahidi. Nilipata 3 form 6. Nilikuwa naongea neno, nimeenda KCMC nimesoma bure, sijai kulipa ada. Na sijalipa ada, nyinyi mnalipa ada mpaka mnarudishwa nyumbani. Sijalipa. All the years nilikuwa namwamini Mungu. Hey, nitakuamini. Yani I was believing the word of God. Kwamba I have to study university no matter what. Walikuja watu wenye division 1 tu na waliacha shule kwa sababu ya ada. Lakini mimi nilikuwa naambia Mungu, I am the word of God. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu nikiaibika umeaibika. Nimezaliwa kwa mbegu yako. Ulisema kwenye Hagai 2:8, fedha ni zako, dhahabu ni zako. Baba yangu ni mtumishi wako, hana pesa ya kunilipia KCMC. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, ni baba, ni baba. Jamani, furahi basi hata na mimi. Wewe ni baba, ni baba, ni baba. Wewe ni Mungu. I love this song. I love this song. Ah, umeinuliwa zaidi. Hebu mwambie tu maneno. Mwambie tu matendo. Anataka tumwambie tu hivyo. Ndio maana tuko hapa. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo. Ee Baba, Ee Baba. Hebu mwambie kwa imani, wewe ni Baba. Mwambie tu. Mwambie tu kwa kumaanisha. Amekuzaa kwa neno. Utaishi kwa neno. Anasema kwenye kitabu kile cha Act, Matendo ya Mitume 17 20 ngapi pale, 28. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Wapendwa, hii dunia, if you don't have the word of God, you will be frustrated. Kwa sababu Mungu hajategemea uishi kwa vyeti. Mungu hajategemea uishi kwa hiyo furaha ya ndoa tu. Mungu hajategemea uishi kwa hiyo mazingira unayoona hapo nyumbani kwako. Anataka ujijue na huwezi kujijua nje ya neno. Unapolisoma neno ni kama kioo. It reflects you. It shine. Anasema nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukisoma Wakorintho wa pili 5:15, anasema na yeye alikufa kwa ajili ya wote, sema wote, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Kwani unajifanya uko hai mwenyewe? Kaka, hilo andiko unalijua? Unalijua? Naye alikufa kwa ajili ya ili walio hai wasiwe hai kwa ajili yao wenyewe. Leo unakaa unahuzunika, siwezi, nimefeli, nimeachwa, siendi. Sikiliza, uhai ulionao unao ndani ya Kristo. Ukiaibika na Kristo anaaibika. Usiogope, you are with Christ. Umezibeba chapa za Kristo. Ukiongea you talk like Christ. Anasema ninyi ni miungu, Zaburi 82, na wana wa juu, ingawa mnaweza mkafa kama wanadamu. Usipojua wewe ni Mungu utakufa kama wanadamu. Umenielewa vizuri? Sema I am the word of God. Kwa nini nakwambia hivyo? Unatakiwa ukasababisha mabadiliko kwenye hiyo familia. Unatakiwa ukabadilishe kizazi hicho cha kwenu, kitoke utumwani kiingie Kanaani. Ulete ndoa hapo, ulete elimu hapo, ulete nyumba za maana, ulete furaha, ulete wokovu kwenye hiyo familia. Sasa without being fed by the word of God you cannot change. Hii dunia shetani ni kiziwi, hasikii vilio. But neno, sema neno. Neno linamtisha, linamtetemesha. Anatetemeka, anatetemeka. Anatetemeka akiona hips zako wala penseli iliyosuka. Anatetemeka akiona mwanamke.
Jasiri mwenye imani kama simba ambaye analiongea neno anaongea mazingira. Ndio maana nasema mgonjwa aseme mimi ni mzima, maskini aseme mimi ni tajiri, nimenunuliwa kwa damu wewe. Kuna Zaburi moja, kuna Isaya moja hivi inanifurahishaga sana, Isaya 43:25. Akasema, yani mimi ndio niliyosamehe dhambi zenu kwa sababu yangu mwenyewe, wala sitakumbuka maovu yenu tena. Hebu niangalie usoni. Sasa mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu. Hivi nyinyi mnafikiri hampati kiburi wewe? Upate kiburi cha Yesu. Mungu mwenyewe anasema mimi ni mimi niliyoamua kufuta makosa yako mpaka uliofanya jana ukaja kwenye mkesha. Because of me. Ukisoma pale juu, pale chini yake anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nilikupenda. Sio kwamba ulijipendelea kwake. Kuna kitu ameweka ndani yako, hicho ndio cha thamani. Yeye ndo ameweka, sio umejiwekea. Kwa hiyo aliamua kufuta dhambi zako, akafuta makosa yako kwa ajili ya utukufu wake. Shetani akikuona anaambia wewe huyo nimefuta makosa yake kwa ajili yangu mwenyewe. Nimefuta dhambi zake kwa ajili yangu mwenyewe. Wala sitazikumbuka tena. Labda ndio unajikumbushaga, yeye ashafuta. Iweni watakatifu nyinyi mnabeba vyombo vya Bwana. Isaya 52 ngapi pale? Iweni watakatifu mnabeba vyombo vya Bwana. Tutakaswe na neno, tusafishwe na neno, tuwe neno. Dunia isikii lugha. Nasikia Mungu anambia waambie dunia isikii lugha nyingine. Tuko kwenye kizazi ambacho tunahitaji kumjua sana Mungu. Hiyo Ayubu nimesema 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema yote unayotaka yatakujia beni wangu. Mjue Mungu. So much of people. Unajua the problem. Usilete ile zero yako ya form 4 kwenye Biblia bwana. Bwana sisi tunasoma PCB tunaweka msuli wetu. Mimi msuli wangu biology nimeongeza nimehamisha kwenye Biblia. Leo rafiki yangu mmoja amenipigia, tulisoma naye PCB tukasoma naye KCMC, anambia yani kuna siku ulinitia moyo. Uliniambia sisi watu wa PCB inabidi tuhamishe misuli yetu tuihamishe kwenye Bible. Na mimi pastor nimehamisha, kaambia hey, tumeumiza vichwa vyetu kama quadratic equation, formula, case glycolysis movement. Unatembea na mafula mkononi. Mimi natembea hata leo ndo nilifuta. Natembea na maandiko saa hizi. Nilikuwa nimeshika leo Mika 4:10. Na ndio maana nilikuwa nimeshika leo. Nikashika na nini tena ile? Yakobo 2. Ni Yakobo 2:26. Nilikuwa natembea nayo mkononi kwangu. Kwa hiyo yule mkono wangu hivi still bado amleni. Weka hapo sasa umeridhika. Kwa sababu gani? Kiasi cha neno ulichokiweka ndani yako ndicho kiasi utakachoishi. Ukijua kidogo utaona kidogo, utapata kidogo. Ukijua sana utafunuliwa sana. Na tunatamani tujue sana ili tuwe kama Kristo. Tusizuiliwe. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Unajua usiimbe tu, usiimbe tu. Yaani nijue pendo, alafu wokovu wake kamili. Wokovu ni nini? Salvation. Ni neno linakuja kufanyia deliverance. Limekutoa kwenye ulimwengu wa giza, umehamishiwa kwenye ulimwengu wa nuru. Au sijui nanielewa. Yaani kuna wale nataka niwapeleke mkaya hapo afu niwaache. Yaani niondoke zangu. Mwanze kuona result. Sema result. Anasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio kwa jina langu. Haleluya. Watanena kwa lugha mpya. Wakila kitu cha kufisha kitawadhuru. Watakanyaga nyoka, watashika nyoka. Wakiweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Ukipigiwa simu na shangazi yako, mami, naumwa. Ya, oh, shangaa pole, umeenda hospitali? No, kabla hujafika hospitali, wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie shangaa, mimi ni mtoto wa Mungu. Kabla ya chochote nataka nikuonyeshe kwamba Mungu wangu ni mponyaji. Hebu shika panapo kumashangaa. Haya shangaa wangu. Mungu umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Naweka mkono kama mtoto wako juu ya shangazi yangu, pokea afya ya kiungu, pokea afya ya kiungu. Neno hili lithibitishe na liwe halisi. Amen.
Sio yaliyo juu, sio yaliyo chini yatakayonitenga na upendo wa Mungu Baba. Mungu akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Mimi siringi kwa sababu nyingine. I am a child of God. I carry the word of God. Mathayo cha Yohana 8:31. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yesu akawaambia Wayahudi walio muamini kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa. Jamani sema kukaa.
Kuketi.
Sio unasoma Biblia unakimbia. Kaa. Dwell in the word of God. Meditate in the word of God. Eat. Naomba kula. Kuna mtu wa ndani na nje. Wewe ni mtu wa ndani. Kuna mtu tukiwafungua watu wa ndani wanakushangaa huko. Wanapumulia oksijeni hapa. Hapa kuna watu wa ndani wako ICU. Hawajala. Halafu mtu wako anacheka imejaza makande na ugali. For what? Mtu wako ndani ndio maisha yako. Mlishe. Kuna sana kuwa na njaa. Ndio maana Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawatashibishwa. Akasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka. Haleluya. Akasema ninyi mkikaa ndani yangu, mmekuwa neno langu likikaa ndani yenu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Mtaifahamu nini? Mtaifahamu nini? Alafu hiyo kweli mtakayoifahamu kuhusu maisha yenu itawaweka huru. Kwa shetani akikwambia kuna kushindwa, kuna kweli imekwambia kwamba kuna kuinuka. Ukienda mstari ule wa 36, hiyo hiyo 8. So mwana wa Adamu akiwaweka huru, mmekuwa huru kweli kweli. Rafiki zangu, utabaki ukiambiwa kila siku umelogwa na bibi yako, umeshikwa kwenye mtego. Sikiliza, haya makanisa ambayo mnaanguka mapepo kila siku hayatoki. Aina za uchawi leo tunafundisha aina saba: uchawi wa mafuta, uchawi mweusi, uchawi wa bahari ya Hindi, uchawi wa bahari ya Ziwa. Kanisani. I want to hear the word of God. Haina haja kufundishana aina za uchawi, aina za majini. Nifundishe aina za malaika. Haleluya. Imani ndio kwa kusikia. Unaposikia aina za uchawi ili iweje? Kuletea hofu. Hainisaidii. Injili ni habari njema. Gospel is a good news. Umeelewa? As mtaifahamu kweli, you shall know the truth and the truth shall set you free. Kinachotakiwa kwetu wa Tanzania ni kujua sisi ni nani ndani ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. I am in Christ, I am a new creation.
Hallelujah.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 9 akasema mmezaliwa na Mungu kwa mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele. Tumezaliwa kwa mbegu ya Mungu. I am the seed of God. Usinitishe. Nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ufunuo 5:9 pale 10 akasema akawanunua mwana-kondoo aliyechinjwa, akanunua watu wote kwa damu yake, makabila, mataifa, akatoa damu nani tena, akakununua. Acha kutishiwa kwamba tumenunuliwa na mizimu ya kwenu. Acha kukaa utumwani wakati uko Kanani. Elekea Kanani bwana. Wewe vipi? Bibi yangu ananishikilia. Bibi yako ni nani in Christ? Where is your bibi? God give a command as a child of God. Sema nimehamishwa kama Wakolosai 1 mlango 15 14. Katika ulimwengu, sasa una maandiko sio utaongea nini? Katika ulimwengu wa giza nikaingizwa, sema nikaingizwa katika ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake, ambao katika huo nina ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, msamaha wa niliupata, alilipa kwa gharama. Hey! Wewe wa msamaha tuliupata Kalvari. Yesu alipokufa tulikufa na yeye. Alisulubishwa pamoja na sisi. Wagalatia 2:20. Tumesulubishwa pamoja na Kristo, lakini tu hai. Sio mimi naishi tena. After being crucified with Christ, I'm no longer living. Usiniangalie hivi. Mimi nilikuwa mwizi wa sadaka, leo siibi. Nilikuwa na matusi kaunta buku, leo situkani. Kwa sababu nilisulubishwa pamoja na Kristo. Nimezaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni familia nyingine, sio familia kwa muda. Tumetolewa kwenye ulimwengu wa giza tukaingizwa kwenye ulimwengu wa nuru. Tunatembea, natembea nuruni mwake.
Kiingereza. We are marching in the light of God. We are marching in the light of. Ah, kumbe kuna watu wengine wanakwenda sekondari hapa. Kuna sekondari watanielewa. Sina nielewa. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 14:23, anasema Yesu akasema, ukinipenda. Kaka niangalie usoni na kuhakikishia ukweli. Yesu nakupenda. Unajua baba, nakuangalia niambie, ukinipenda utalishika neno langu. Usiniambie unanipenda. Mimi sipendi kwa maneno. Ukinipenda utalishika neno langu. Na baba yangu atakupenda. Kumbe kuna watu hawapendi na baba kwa sababu hajashika neno. Acha kupoteza muda kwenye Ukristo wewe. Kafanyia kazi wokovu wako. Jua haki zako. Kaa kwenye neno. Jamani, mimi sijui wapeleke Nigeria wote hao watu waende pale tukae hata wiki tu. Muone wa Nigeria wanapoongea neno akiamka asubuhi. Mpaka utaona. Msione watu mkasema tu wanatoa wimbo moja dunia nzima inasikia. Those people they are powerful. Oh. Watu nyanyua twende. Unajua vitu vile lazima tunyanyuliwe kwa nguvu eh. Mimi najua nyinyi ni watu wakuu. Lazima mnyanyuke kwa ukuu uwe kile Mungu ametaka uwe. Akasema mtu akisema ananipenda, atalishika neno langu. Na baba yangu atampenda. Alafu baba akishampenda sasa sema ehe. Mimi na baba tutakuja kwake na kufanya makao. Hivi mnasoma Biblia gani? Kaka, ushasikia hilo andiko? Ushalisikia? Kaka, wewe ni Mkristo? Hebu niambie ile andiko ukilisikia siku nyingi ungekuwaje sasa hizi? Anasema mkisema mnanipenda, cha kwanza mtalishika neno. Mkilishika neno, mimi na baba tunakuja kwako na kufanya makao. Yesu sio mtu. Yesu ni neno. Unaposema kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Sio Yesu amekuja na nguo nyeupe. Tina! Sahau. Huyo ni mzimu wa kwenu. Yesu ni neno. Unapoliingiza neno umemwingiza Yesu. Come on! Wangapi wanataka kumwingiza Yesu ndani yao? Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 2:20, tazama nasimama nabisha mlangoni, yoyote atakayefungua mlango nitaingia na kukaa na kufanya makao na kula pamoja naye. Anakaa sasa hivi ninavyoongea na wewe nabisha, fungua, fungua, ninge kubali neno langu liingie ndani yako, ongea neno langu. Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru mbali. Sema mbali, fanya hivi, fanya hivi, sema mbali na sheria ya dhambi na mauti. Wakati mwili wako unawaka, yani wewe uko single, tafuta hata mkaka kutulize. Unasema hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Umelogwa na bibi yako, unalana, hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna. Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya mimi niliye katika Kristo Yesu. Kwa kuwa sheria ya dhambi, sheria imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi, sheria ya Roho wa uzima, the word of God imeingia ndani yangu ikaniweka huru mbali. Sikiliza, neno la Mungu lazima uliingize. Yohana 6:63, mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima. Maneno nayoongea ni roho, tena ni uzima. Azimia wakati wa taabu nguvu zake ni kidogo. Kumbe anasema sio nitakaa. Maanake kijana yote ambaye yuko hapa, neno la Mungu linatakiwa liwe ndani yako. Wakolosai 3:16, na neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno la Kristo. Haleluya. Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu na kwa neno.
Amen. Mm.
My friend, umeamua kuwa Mkristo, have power.
Hallelujah.
Sema kuanzia leo, neno la Kristo litajaa ndani yangu.
Kuanzia leo neno la Kristo litajaa ndani yangu.
Ongea kwa kumaanisha mpendwa.
Kuanzia leo.
Kwani nakwambia hivyo? Wewe ni neno.
Mm.
Iangalie basi.
Amen.
Wewe sio huo mwili doto, wewe sio hizo nywele ulizoweka za bandia.
Mm.
Wewe sio huo mwili mama, ukifa mbu nyasi nani wanene wewe hapa.
Mm.
Yaani Kifa yani kule kaburini kule. Kuna wale wanatoka mchwa, watafurahi. Huyu unaona hey hips, wanatafuna hips. Lakini wewe upo hapo. You are not this body. You are a spirit.
Amen.
Na roho yako haikuumbwa kwa udongo, iliumbwa kwa neno.
Hallelujah.
Niangalie usoni. The material that created the lightness, it is not the sand, it is the word of God. Mwanzo 1:26. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Akasema Mungu akaumba mwanamke na mwanaume, wote aliwaumba, akawabarikia. Sio ni udongo pale kwanza. Akasema zaeni mkaongezeke, mkatawale in the spiritual realm. Neno. Hey. Hallelujah. Waebrania 11 pale 3 anasema vyote viliumbwa kwa neno, kwamba vinavyoonekana havikutokana na vitu vilivyo
Dhahiri vinavyoonekana.
Tofahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa nini?
Neno.
Tofahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa nini kaka?
Neno.
Sikiliza, you want to be powerful, kwa mtu wa neno. Sio maneno, neno. Neno la Mungu ndio nguvu zetu. Neno la Mungu ndio egemeo letu. Wakati dunia inasema kuna kushindwa, ninakutana na neno la Kristo the lightness, kuna kuinuka. Come on guys. Wakati unasema mimi ni mkia, neno la Mungu anasema wewe ni kichwa, wewe sio mkia. Dunia ikisema ninakufa, neno la Mungu anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Sisi tunaishi. Anasema hutakufa bali utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Wakati dunia inasema hakuna ndoa, nakutana na neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema si vema huyu mtu akae peke yake, si vema. Oh, kama mpo aone jamani. Sio babangu aliona, sio mwili wangu uliona, is my creator. Aliponiumba akasema it is not good my friend. Anamwambia Yesu, si vema Bwana, lazima huyu mtu apate msaidizi. Sema msaidizi, sio mke, msaidizi wa kufanana. Neno. Unaumizwa na Juma, unasema nasubiri wa kufanana. Hey, Kenya anakuja, nasubiri wa kufanana. Haleluya. Wa kufanana naye. Unastiki pale tu wa kufanana. Wa kufanana. Wa kufanana. Ah, Baba wa kufanana na mimi. Wa kufanana na mimi Baba. Hakufanana hata nikijamba kitandani asisikie harufu zangu Baba. Nikikoroma Baba asisikie Baba. Wa kufanana. Haleluya. Unaona mtu anaongea mwenye makengeza? Akasema this is my wife. Afu baba una kengeza hata witoki my wife. Kwa sababu alipata kufanana. Uliona mtu anaolewa na kipofu. Dada anatembea na amemshika baba mkono, baba twende, njia ndio hii baba. Njia ndio hii babangu, babangu, njia ndio hii baba hajawahi kuona. Hey, lakini wanafanana, sio nje, software, sema software. Sema kwa jina la Yesu. Ninaishi na software yangu. Ongea kwa kumaanisha. Sema kwa jina la Yesu. Mbona watesa watu wa kamera? Ninaishi na software yangu. Sema neno. Sema neno. Wakolosai 1 pale na 3 mstari wa kwanza. Akasema kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, huko Kristo alipo. Kutafakari yaliyo juu ni nini? Kutafakari neno. Haleluya. Msitafakari yaliyo katika nchi. Wakati unaangalia vyeti vyako hivi, alafu uone ajira, unakataa kutafakari, unatafakari yaliyo juu. I am a child of God. Unajua kuna nafasi yako Mungu amekutengenezea. Si mnanielewa? Anasema tafakarini yaliyo juu. Huko Kristo alipo. Kristo yuko wapi? Kristo ni neno. Hapo mwanzo Yohana 1 palikuwepo na neno alikuwa nani? Na neno alikuwa wapi? Akasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sema chochote. Jamani, simuongee hata nifurahi. Sema tena kilichofanyika. Akasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, ndani ya neno. Sema my life is in the word of God. Uzima wako hauko kwa huyo mwanaume aliyekuumiza, uzima wako kwenye neno la Mungu. Unasikia kakangu? Uzima wako hauko kwa huyo baba aliyekataa kusomesha, uzima wako uko kwa neno la Mungu. Akasema na uzima Yatimizwe duniani kwenye maisha yangu kama yanavyotimizwa mbinguni, because I am not of this world, I am from heaven. Hapa tunaishi kumwakilisha tu Kristo. Ndio maana naringa, niangalie usoni, wakaka mfurahi, msifurahi. Sio kwamba yaani mimi nimeamua kufurahi. Mimi nasema furahini katika Bwana, tunasema furahini. Wafilipi 4:4. Si mnaelewa eh? Kuna wadada kama mimi saizi wako zao hapo nani Moshi hapo nani? Washabebwa na wanaume watatu. Wanazunguka mpaka nyuma mbele nyuma. Mimi niko zangu hapa napiga gospel, sema gospel. Kuna wadada wamepanda juu ya meza wanakatika, nataka kulewa, nataka kulewa, pombe tamu, si pombe nzuri. Niko hapa mimi nimelewa roho. Nina uzima wa milele. I have eternal life. Hata Yesu akirudi sasa hivi parapanda ikilia, I am going. Sema I am going. Mimi sio hii dunia. Hapa ninapita tu. I am going to my father. My daddy, my daddy. Your baby is sing. I will singing and dancing and ding, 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 ding. My daddy, my daddy. Your baby is sing. Mnajua ni mnaweza msinielewe. Biblia imesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 24 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu kwa furaha. Nimeamua kumtumikia Mungu kwa furaha. Niangalie usoni. Na wewe ukimtumikia Mungu anakupa hiyo furaha. Sio kutumika ni kushika maiki, no. Ilo eneo Mungu alokuitia utapata furaha. Naye atabariki chakula chenu. Utakula msosi mzuri. Utakula ugali wa dagaa kila siku. Utakula sato, utakula na sangara. Ukiona sato na sangara utajua kuzitofautisha. Utakunywa chai na mkate kila siku, utakuwa unapika na sambusa mwenyewe asubuhi. Kama kwenye mashine unafanya mambo yako, ukirudi unasuza, unaenda kuanika. Dakika 20 ushafunguka matatu. So unapaka kucha nzuri kama hizi. Ndio maana nyinyi wanaume mnaoa wanawake ili wakafulie. Siku hizi kuna mashine baba. 500,000 eti dada. Ukatese kila saa unatupa nguo hapo. Kwa hiyo sio mwanamke wa kufua, oh mwanamke wa Mungu. Hey. Kuna mpaka mashine za kuosha vyombo. Sisi ambao hatupendi kuosha vyombo. Kuna mtu ananielewa eh? Kuna mtu ananielewa eh? Sasa nayo nuru yang'aa gizani. I love that one. I love that one. Sasa light shines in darkness and the darkness could not comprehend it. Sema comprehend. Yaani giza alikuiweza. Nimesimama kwenye hii madhabahu leo, ninatangaza kila giza kwenye maisha yako halitakuweza katika jina la Yesu. Giza la umaskini halitakuweza, giza la kukosa ajira halitakuweza, giza la magonjwa halitakuweza, giza la laana halitakuweza. I am the light of the world. I shine every time. Akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Wewe ni mji uliowekwa juu ya mlima, lazima uangaze. Akasema huwezi kuchukua taa ukaiweka chini ya kiango, bali nakaa juu ili ipate kuangazia wanaokaa ndani yake. Na mimi lightness, I am the light of the world. I'm the salt of the world. I am shining, shining day. I'm the light of the world. I'm the light of the world. I am shining, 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 shining. Kwani leo mdogo wangu ni mtumishi? Muulize nilipokuwa napambana naye mpaka awe mtumishi. Mimi naweza kusema I am the light of my family. Baba Mungu, nikikutumikia na wadogo zangu watakutumikia. Yaani Mungu amewa. Sikiliza, you are the word of God. Wewe ni neno. Usijione kwa sababu ni mkishumundu. Wewe ni mrombo, wewe ni machame kama mimi nakwambia eti hufai kuolewa. Cheki niko kwenye ndoa basi machame huyo. Mwaka 12. Na sijaachika na sina mpango huo. Machame kelele punguza, tulia. So mnaendesha wanaume mpaka wanashindwa kutembea. Wewe akili zako nyingi. Jitahidi wewe mwanaume unaenda kuwa machame na unajua kabisa ni mzito kichwani. Umetoka zako huko Singida vijijini. Alafu unaenda kutafuta mdada ana degree machame. Eti hana degree, lakini unataka nini? Tuko resi baba. Tunataka tuone nyumba, tuone watoto, tuone Kuna mtu analala mpaka saa 9. Wadada wa Tanga. Tafuteni saizi zenu. Acheni mambo ya kutafuta saizi ambazo sio zako. Unavaa kiatu unabatiza au unachukua namba 12 utateseka. Wewe tuacheke tu sisi. Tunajuanaga na Mungu wetu. Wanaume zetu inabidi watuelewe. Na wawe rest, akili zao ziende speed. Kwa sababu nikikwambia kitu hiki maendeleo ni haya baba. Ukisumbua unakuta nimefanya. Walichukua wapi? Walichukua Mwanza. Bora hata. Haya, napigiwa magoti. Si magoti hatujui ila tunajua kutafuta hela. Mungu ametengeneza nini wanaita? Yaani utofauti, utofauti. Kila mtu na utofauti wake. Au kaka unasemaje? Na tunafurahisha dunia kwa utofauti huo. Unataka wanawake wote waseme tu sawa mzee. Naam baba. Yes mbe. Kuna mtu can you speak again? Kama vile haikliki kwenye ubongo wangu. Can you elaborate? Hallelujah. Nimefurahi eh? Sema neno. Sema neno. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango ule wa ngapi? 8:31. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, sema Wayahudi waliomwamini. Lightness akawaambia wana Powerful Generation waliosikia habari ya mkesha leo wakaja. Na umetokea wapi? Yesu akawaambia wale Wayahudi waliofanyaje? Leo nimekuambia wewe ulikuja hapa. Ninyi mkikaa ndani yangu, jamani hivi mnanielewa? Kaka watu wana hebu wageukie, waulize mnamuelewa mama? Kwanza wakaka ukisikia dada ukisikia sauti ya kiume wanafunguka haraka. Hebu ongea.
Unamwelewa mama?
Akasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani, jamani wakaka nieleweni basi. Mtachoka na watumishi, watawadanganya, watauzia viberiti vya upako, watauzia gesi za upako, watauzia mawigi ya upako, perfume za upako. Jamani leteni zile nifanye nazo mikesha. Mimi niwape tu neno. Eti tena ajipulizia. Favor, favor is my name. Perfume 40,000 kaka, si bora apelekee yatima. Neno. Kuna mtu anatembea na machumvi. Pochi imejaa, haina Biblia. Gusa chumvi yake uone moto hapo ndani. Dada anadeki na fruto sebule, unadeki na fruto. Eti ufagio wa upako niliuziwa 50,000, si ule ufagio. Tuliuziwa shilingi ngapi kipindi kile ule ufagio? Au ule mswaki ule? Mimi nilinoga 75. Tulikuwa wote ndio maana nakuangalia uso. Nikamwambia mswaki huu ukiingia nao kwenye interview lightness, fanya tu hivi unapokelewa. Sasa tuko wajinga, si unajua tena. Tuliwao wajinga ndio waliwao mama. Kekundu kekundu. Baba, nimenunua mpaka mawe matatu ya Daudi 10,000 10,000 30. Nimetoka, sitaki neno. Nataka nani ameloga sipati kazi. Kumbe Mungu anaita kwa mtumishi. Sikuwa naamka usiku wa manane, mume wangu anasema mke wangu naenda kumpiga adui wangu ananinyima kazi. Niliambiwa niamke saa 9. Nikatoka nje tulikuwa tunakaa kwa za madaktari. Mume wangu kuna madaktari wameenda night. Wa mke wangu ukipiga daktari hapo umeishi. Tutaonekana si wachana, utasema tunaambia wewe tulia. Na hasira eti mchawi wangu kule kijijini lazima afe. That witch must die. Kwa mawe sina andiko hata moja. Nikatoka na jiwe la kwanza. Pa! Nikasikia nimegonga maji, nikajificha kwenye mlango ndani pigwa. Sema mtumishi wa Bwana huyo. Hongera zako hujawahi kubeba mawe. Nikatoka la pili. Pa! Nikasema si unataka kusema pa. Nikapiga ndani. Mke mume baba, mke wangu nakuwa mchawi. Nikamwambia baba tulia, napata kazi. Shetani alinizuia kazi. Na hizi fungo tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa mimi nikiomba sebuleni naweka mnyororo wangu na kapo katikati. Na waingiza wachawi wangu wote hapa. Na wafunga milango ananiangalia. Oh my God. Limeinuliwa neno lako. Oh, kama vile jana lina nguvu leo
na milele.
Usipojua neno utawekewa maneno. Utawekewa nini?
Maneno.
Tunaenda kanisani na maziwa na asali. Tunaingia Kwenye nchi yetu wenyewe. Aya, wimbo nchi yetu wenyewe, nchi ya maziwa na asali, niliiona. Wewe mshukuru Mungu. Sasa haya ni matokeo ya kutokulijua nini?
Neno.
Unatafuta visaidizi, sema visaidizi vitakumaliza. Kutana mtu amevaa mavitu ya nani? Mkono mpaka umekuwa mzito. Alafu anazini. Sasa la nini hilo? Sema power. Daudi akasema, Zaburi ya 119 mstari wa 10 na 11, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno lako. Kaka, hiyo ndio solution. Akasema moyoni mwangu, sema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Si nataka msizini, jaza hapo neno uone kama hicho kitu kitaamka. Kama utasikia moto masturbation, jaza neno uone kina kufunguka. Weka neno hapo, kitu hakiamki. Sio kinakuchoshaga. Weka neno, sema power. Lazima mwili wako ufe ili roho yako iishi. Na mwili unauawa na neno. The report that you enter in your software, it kills another report and you become God. Why am I saying the word of God? Because you are God. Sema mimi ni Mungu. Yesu akasema kwenye Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Kuna mtu amenielewa? Hebu inua tu mkono wako mmoja juu. Yesu asante. Mwambie tu Mungu kitu kwa maneno yako. Mwambie tu Mungu kitu kwa maneno yako. Mwambie tu Mungu kitu. Tamka tu kitu kutoka ndani. Sijui nimeongea na nani. Sijui nimeongea na nani. Sijui nimeongea na nani. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana una uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni